Atakayekuozesha aulizie hali ya mwenye kuozeshwa. Ukishakujua huyu mwanamke ni mke alikuwa ameolewa, akakwambia mimi nilikuwa nimeolewa na sasa sina mume, ujue sigha ya talaka, matamshi ya talaka yalikuwa vipi? Sababu kuna wanawake hujihesabu wamewatwa, kumbe la, bado hajaatika, wana vita tu. Au pengine mume hamuulizi kheri wala shari, mwenyewe akachukua ashaniacha. Sisi tujue kutazama sio kuoa na kutotazama sio kuacha. Haimaanishi kama lau mwanamume atakuwa akimtazama mwanamke kwa kula, kwa mavazi, kwa malazi, kwa matumizi, kwa kila kitu ashamuoa, la. Na haimaanishi mume ikiwa hamtazami mke kwa kila kitu kuwa amemuacha, la. Kuoa ni lazima kwa matamshi na kuacha lazima kwa matamshi. Aolewao huwa ameolewa kwa kuwa yule alomuoa alitamka kuwa nimekubali kumuoa, na achikae huwa ni yule mke ambaye kwamba mume wake ametamka kuwa mke wangu nimemuacha. Bila ya njia hizi mbili hawezi kuwa mke ni mke, wala hawezi kuwa mke ni mtalaka. Kwa hiyo kitu cha kwanza ujue, wewe wasema uliolewa, ndiyo. Je, mume wako amekuacha? Ndiyo. Alikuacha vipi? Hebu nielezee hii namna ya talaka ilipita namna gani? Tujue talaka yenyewe ni talaka au si talaka, sababu waweza wewe ukahesabu ni talaka, kumbe kisharia haihesabiwi kama ni talaka. Kwa hiyo si kila asemao ameacha sharia yamkubalia kwa yeye kweli ameacha. Kwa mfano, mwanamke ukamuulizia, ehe, wewe wadai mume wako amekuata, ndio? Asema ndio, mume wangu ameniacha. Amekuachaje? Hebu nifahamishe hiyo namna ya talaka ilikuwa vipi? Asema ameniambia nenda zako kwenu. Sasa kukwambia nenda zako kwenu ndio kuwa amekuacha yeye? Lakini kuanzia nije kwetu haniulizi. Sasa kuwa hakuulizi ndio amekuacha? Sasa wewe usipoulizia ukachukua mke amekwambia mume wangu ameshaniacha, ukajiozeshea, waweza kuozesha mke wa mtu. Na wengi wameozeshwa kumbe hawajawachwa. Na makosa hatukwambii ni wewe shekhe, hatukwambii ni huyu mwanamke, tukwambia ni wewe shekhe. Wewe upendao kuozesha ozesha, kwa nini usifanye istifsar? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia aya mujmala, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ukiletewa habari siku zote ya jambo lolote, taka uhakika, taka bayana, uwazi, mpaka ujue uwazi uko wapi. Ile namna ya kuachwa imekuwa ni clear. Mwanamke amekwambia mume wangu ameniacha, amenambia wewe si mke wangu tena, mimi na wewe kuanzia leo hakuna tena ndoa baina yangu mimi na wewe, au mimi nimekuacha, si mke wangu. Sawa, umejua kwamba matamko ni ya uhakika, ni ya talaka. Je, umuulize tena swala la pili, alikuacha lini?
Ujue alipomuacha mpaka sasa huyu mwanamke ashamaliza eda. Manake kuna wanawake wengine kwa upumbavu wa wanaume, manake kuna wanaume wengine huwa na hasira, akashikwa na hasira mpaka akatoka kwenye vipimo akamwambia nimekuacha na eda usinikalie. Yeye uona yeye ndo mwenye ruhusa ya kumfanya mwanamke akaeda, na yeye ndo mwenye ruhusa ya kumfanya mwanamke asifanye nini? Asikae eda. Hajui kwamba lile eda kuna haki ya mume, kuna na haki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akamwambia mwanamke nimekuacha hata eda usinikalie. Mwanamke si haba, sina eda. Yeye akayachukulia kwamba khalas ameshamaliza eda, kwa sababu mume amemruhusu asikae eda. Na wewe shekhe, mwanamke akakwambia naachwa na eda ishamaliza, basi wafaa kuoleka. Eda umelimaliza vipi? Shati ujue lile eda limemalizika vipi. Sasa kama ni hilo eda lake kumalizika kwamba ameambiwa tu kwamba na eda usinikalie, huyo kweli amemaliza eda? Eda ni tarabusu mraatin, ni kuilimatiza, ni kukaa mwanamke muda maalumu aliowekewa na sharia. Ikiwa yule mwanamke yuwapata period, ni period tatu, yani ni tahara tatu. Ikiwa yule mwanamke hapati tena period, hapati tena ada, ni miezi mitatu. Ikiwa mwanamke hapati tena ada yake ya mwezi, hapati hedhi, ndiyo miezi mitatu. Na wanawake wengi wao wakiapa tu kwambia sintakaa miezi mitatu, kwani wewe hupati hedhi? Akao miezi mitatu ni wale wallai ya isna minal mahidhi, wale ambao kwamba wamekapuka, wamekata tamaa, hawapati tena ada au bado kupata hedhi. Ni mdogo hajafikia, ni mkubwa ashamaliza, hapati tena, haingii tena damuni. Hawa ndiyo faiddatuhunna thalathatu ashhurin. Lakini kila ambaye kwamba yuwapata hedhi, eda lake ni thalathatu quruin, ni tahara tatu. Tahara tatu maana yake mwanamke ukimwacha yuko kwenye tahara. Tahara ina maana ni kinyume cha hedhi, hako siku zake za damuni. Mwanamke ukamuacha uko siku zake za tahara, yuko sawa, maanake yuwaswali na hujamuingilia katika ile period ambayo kwamba yeye yuko tahara, zile siku ambazo ana tahara hujamuingilia, hata kama mumefanya romance, lakini hukumuingilia. Ukimuata ile tahara yahesabiwa, ile tahara ambayo wewe umemwata utaihisabu. Ama uko kwenye tahara ushawahi kulala naye, tukinena kulala naye usione ni kulala wewe amelala kitanda kimoja na wewe kitanda kimoja ametosha. Yaani mumelala mukalala. Kiwa huyafahamu kulala ukalala, basi wewe huyawahi kulala na mkeo. Sasa ikiwa umelala naye ukalala naye, ukimuacha kwenye tahara kama ile, ile tahara haisabiwi, haimo, usihesabu. Ngoja apate hedhi, akitahirika ndo yatahesabu ni tahara ya ngapi? Ya kwanza. Apate hedhi atahirike tahara ya pili, apate hedhi atahirike tahara ya tatu. Sasa saa ingine wewe wanawake huwa ni wapata, kuna wanawake kwa mwezi huingia kwenye period mara ngapi? Mara mbili. Wajua period, hedhi muhimu mpaka tuite ni hedhi isipungue 24 hours, ile damu isipungue muda wa kupatikana, sio muda wa kutoka. Manake lao mwanamke atatoka damu jari moja masaa 24 takufa huyo. Lakini la, kwenye masaa 24 kila akiweka pamba akiangalia, au hizi always akiangalia inayo damu, kila akiangalia inayo damu, japokuwa ni kidogo, ni tone tone. Kwa hiyo ikifika masaa 24 twaita ile hedhi ni ya siku moja.
Ikipita masaa 24 ni ya siku 2, ikipita tena namna hiyo. Sasa kuna wanawake hedhi yao ni siku moja tu. Sasa huyu akae hedhi siku moja, muhimu yeye hatuhesabu tena yameingia kwenye hedhi mpaka baada ya kutahirika, mpaka hedhi nyingine lazima kupatikane 15 days clear, siku 15 safi. Nini maana safi? Yani siku 15 haoni damu. Yani mwanamke namna atakavyopata damu, lakini siku 15 katika mwezi hizi lazima aswali, lazima kivyovyote, by any means. Kwa maana lao tukafaradhia kuna mwanamke mwezi mzima yeye hushuka damu kama namna ishukao mvua, shuka jari moya, kila siku yeye huona damu. Tutamwambia siku 15 ni za hedhi, siku 15 ni za tahara. Ina maana zile siku 15 nyingine ataswali na damu zake, atafunga na damu zake, atalala na mume na damu zake. Ni wewe mume kuweza na kutoweza, lakini ni halali yako siku zile 15. Siku 15 sema hizi ni siku za hedhi.